Akina Nehemia wanaendelea na ujenzi wao, akina Sanbalat, akina Tobia wanasema hivi, unaona huo ukuta wanaojenga, yani hata ikitokea mbweha akaenda akauegemea, unafanya nini? Unaanguka. Unaelewa maana yake? Yaani maana yake ni kusema hivi, hichi wanachofanya ni upumbavu. Bwana sifiwe. Now listen, haya maneno sio kwamba waliongea siku moja, walikuwa wanayaongea tena na tena na tena na tena. Na watu wa Israeli, watu wa Yuda wakawa wanayasikia, na kila walipokuwa wanayasikia kuna kitu yalikuwa yanawafanya. Na tumesoma hiyo sura ya 6, anasema hivi, walikusudia kutudhoofisha wakisema. Kwa walikuwa wanatumia njia nyingi sana kushindana nao, na moja kati ya njia walikuwa wanatumia ni maneno. Niamini mimi, maneno yamekuwa underrated. Maneno ni silaha mbovu sana za adui. Yaani zina nguvu ya kufuta maisha ya mtu ndani ya dakika moja. Maneno unayoyasikia yana nguvu sana ya kuamua ama utabaki kuwa ni shujaa mwenye imani ya kuendelea kupambana au utarudi nyuma ukimbie mapambano. Hallelujah. Have you ever wondered, zama za Biblia unaona watu walikuwa wakikutana kupigana, hawapigani kimya kimya. Yaani eti sio umetoka huko na jeshi, umekuja vu, na wale wametoka na jeshi vu, afu mapanga mapanga, amna. Kabla hawajaanza kukatana nayo mapanga, wanakatana kwa maneno kwanza. Maandiko anasema kukawa na vita kati ya Wafilisti na Israeli. Akatokea Goliath mbele yao, akalilaani jeshi la Israeli pamoja na Mungu wao. This guy siku 40 anamtukana Mungu, anawatukana na wao. Na unaposikia anawatukana, maana yake alikuwa anawataja kwa udhaifu na unyonge kupita kawaida. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wanasikiliza tu hayo maneno. Na unasikia maandiko yanasema mioyo yao ikayeyuka. Hawezi kuacha kuyeyuka. Unayasikiliza maneno yanayomtukana Mungu na yanayokutukana wewe, yanayokuonesha jinsi ambavyo ni dhaifu na hauwezi chochote. Kwa siku 40 hauwezi kuacha, lazima uyeyuke. Wakayeyuka, mioyo yao ikayeyuka. Very strange. Sauli hakuwahi kujibu chochote hata siku hii. Are you hearing what I'm saying? Hiki kitu nakwambia hapa ni very important. Sauli ambaye ndio mfalme wa hilo jeshi, haumsikii akisema Mungu wetu ni Mungu mkuu, kwa sababu yule Goliath anamtukana Mungu wao. Yeye haumsikii akisema Mungu wetu ni Mungu mkuu, Mungu wetu ni Mungu wa vita. Haumsikii akimtaja Mungu wake kwa nguvu. Yuko kimya. Every time unapompa chance adui ya kukuongelesha, na wewe usijiongeleshe kinyume na anachokuongelesha, anachokuongelesha kitapata nguvu kwenye moyo wako. Mawazo ni maneno ambayo hayajatamkwa. Mawazo yana sauti. Mawazo mabaya yanapokuja kwenye moyo wako, namna ya kuyakabili yale mawazo mabaya sio kwa kuyabadilisha na kuwaza kitu kinyume na yale mawazo yanavyosema, ni kwa kuongea kinyume na yale mawazo yanavyosema. Sijui umenielewa? Kama unasikia mawazo ya kufa, unaona kabisa kila ukitulia hivi unahisi kifo, unahisi kifo, unahisi kifo. Usipambane na yale mawazo kwa kuanza tu kujiwekea mawazo mapya ya kusema amna, nitaishi. Au useme, yani unawaza tu kichwani, nitaishi, nitaishi, nitaishi. Amna. Hauwezi kuyashinda mawazo kwa kutumia mawazo. Unayashinda mawazo kwa kutumia maneno. Every time unapoona kuna mawazo ya giza yanakuja, yanaanza kuuvamia moyo wako, yanakucrowd moyo wako, yanaanza kuididimiza roho yako, usishindane na mawazo kwa mawazo, shindana nayo kwa maneno. Ukisikia mawazo ya kufa, amka ujiambie sitakufa bali nitaishi, ili niyasimulie matendo ya Mungu. Unasikia mawazo ya kuona kwamba hakuna jema litatokea kwenye maisha yako na kwamba umefikia mwisho wako, unainuka na kusema hatima yangu ipo katika Mungu ambaye amenibariki na baraka zote katika ulimwengu wa roho. Kila wakati mawazo maovu yanapokuja, ukakabiliana nayo kupitia maneno ambayo ni kinyume na hayo mawazo, yale mawazo yanapotea. Is anyone hearing what I'm saying? Angalia huko. Hii ni nini? Ni mkono. Saizi kichwani mwako nini kinaendelea? Unawaza mkono wangu. Isn't that true? Unanisikiza lakini kichwani mwako uko mkono wangu. Naweza kupapasa kabisa ubongo wako. Now listen. Listen. Unawaza mkono wangu, si ndio? Haya, acha kuwaza mkono. Bado unawaza mkono wangu.
Pamoja na mchungaji kukuagiza, mimi si mchungaji wako, kwa nini haunitii? Acha kuwaza mkono wangu. Bado unawaza mkono. Kwani hautaki kuacha? Unataka kuacha. Sema mti. Mti mrefu wenye majani mazuri. Sasa hivi unawaza nini? Unawaza mti mrefu wenye majani mazuri. Hauwazi tena mkono wangu. Kwa nini? Kwa sababu akili yako inafuata maneno yako, sio mawazo yako peke yake. That was very powerful. Hallelujah. Hiyo ndo namna ya kushughulika na mawazo mabovu yanapovamia moyo wako. Usijitahidi kugombana nayo tu huko ndani kwa ndani eti haya mawazo ya giza yanakuja, nitayapiga chini sija. Amna. Use your mouth. Maisha yako yanafuata mwelekeo wa kinywa chako. Very important. Is anyone hearing what I'm saying? Jambo lingine la kuelewa ni hili. Kila tatizo linalokuja kwenye maisha yako lina sauti nyuma yake. Kila tatizo linalokuja kwenye maisha yako, bila kujali limekujaje, lolote lile, lina sauti nyuma yake. Kuna kitu linakuambia. Na ile sauti ni hatari kuliko hata tatizo lenyewe. Kwa sababu ni matatizo ndio yanakujaga kutuambia hivi, kama Mungu angekuwa anakupenda, asingeruhusu upitie haya unayopitia. Hakuna tatizo linakuja ambalo halina sauti. Bwana sifiwe. Na ukiendelea kuikumbatia ile sauti ya lile tatizo, ndo ambayo itafanya mambo kwenye maisha yako makubwa na mabovu kuliko ambayo yamefanywa na ile tatizo lenyewe. You hear what I'm saying? Ndio maana bila kujali nini kimetokea kwenye maisha yako, unatakiwa ulinde sana hali ya moyo wako na hali ya akili yako. Isipokee ujumbe, messages ambazo zinatumwa na hayo matatizo kwenye maisha yako. Are you hearing what I'm saying? Kanisa, hallelujah. So you speak words of faith. Ongea maneno ya imani kila wakati, hasa nyakati matatizo yanapokuja kwenye maisha yako. Be very affirmative. Ongea maneno ambayo yameandikwa kwenye Biblia kuhusiana na wewe. Kiri neno la Mungu. Vita ya maneno. Kila vita ni vita ya maneno. Every battle ni vita ya maneno. Kila vita unayojua wewe ni vita ya maneno. Ndio maana kinywa cha Mkristo kilichofungwa ni hatima iliyofungwa. Kinywa cha Mkristo kilichofungwa ni hatima iliyofungwa. Usipojifunza kuongea maneno ambayo yanaifungua hatima yako, yanaitia nguvu hatima yako, hatima yako itafungwa. Use your mouth. Kwa sababu kinywa chako ndo ambacho kina channel, kinayapa maisha yako mwelekeo. Maisha yako yanaenda kule kinywa chako kinasema yaende. You are a product ya kile unasema. Anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Na mauti na uzima vipo katika nini? Uwezo wa kinywa, sio katika uwezo wa matatizo. You see, mauti inapokuja inakuja na ugonjwa. Ule ugonjwa, yes, una nguvu ya kumuua, lakini ambacho kina nguvu ya kukuua zaidi ni utakapoanza kusema maneno ambayo yanautia nguvu ule ugonjwa. Amesema mauti ipo kwenye maneno, haipo kwenye ugonjwa. Is anyone hearing what I'm saying? Ndio maana magonjwa yakija ukayanyima uzima kwa kuongea maneno ambayo ni kinyume na magonjwa yanachofanya kwenye maisha yako, ukaendelea kujitaja ni mwenye afya, ukaendelea kujitaja kwamba utaishi, ukaendelea kujitaja kwamba wewe ni mwenye nguvu katika mwili wako, japo yale magonjwa yana nguvu ndani yake, lakini maneno yako yana nguvu kuliko magonjwa. Yatayanalify yale magonjwa yapoteze nguvu kwenye mwili wako. Are you hearing what I'm saying? So whatever comes into your life, kinachokuja kinyume na wewe hakina nguvu kuliko maneno yako. God has anointed you, amepaka mafuta kinywa chako kwa ajili ya kumnyamazisha kila adui anayetokea mbele zako. Vita yoyote ambayo inatokea mbele yako ni vita ya maneno. Adui anapoongea, ongea wewe mara 10 zaidi. Akikwambia utakufa mara moja, ongea mara 10 kwamba utaishi. Akikwambia hautoboi mara moja, ongea mara 10 kwamba utatoboa. Chochote ambacho anakisema, nenda umbali mrefu zaidi kukisema kinyume chake. Mimi ni mwenye amani wa Mungu. Alikuja akakurushia tu kawazo kadogo akasema, unaona utakuwa frustrated, utakuwa depressed, utakuwa na msongo wa mawazo. Amesema mara moja tu, nenda mara 10. Mwambie nina amani kuu. Mimi niipendaye sheria ya Bwana, wala sina cha kunikwaza.
Yesu akasema amani yangu ninawapa, amani yangu ninawaachieni. Amani ninayowapa sio kama amani ya dunia hii ambayo inawapa. Kwa unajitaja ni mwenye amani wa Mungu, hata mambo yanapokuambia unaelekea kwenye msimu ambao utakosa amani kwa muda mrefu. You maintain your composure. Mkao wa moyo wako unabaki katika imani na maneno ya kinywa chako yanabaki katika imani. Na mwisho kabisa siku ya leo, inua sauti yako, sema mtu kama mimi siwezi kukimbia. Je, mtu kama mimi nikimbie? Je, mtu kama mimi nikimbie? Sisi sio wa kukimbia. Tunabaki composed. Yatakuja, yatatukuta, yatapita, yatatuacha, tumesimama. Hautakimbia siku ya vita.